Amechagua pete kweli kweli huyu Innocent. Sijui alichukua vipimo wapi, mimi hata sijui. Bwana sifiwe. Na ina mkunjo mkunjo au pameunganishwa, anatuambia Innocent kwamba nimempenda Neema kweli kweli. Pete yeye ndo alienda kumtafuta. Amen. Kuna vijana siku hizi ni wajanja wajanja, wanachumbia badala ya kuchumbiwa. Sasa Innocent aliniambia nilienda mwenyewe, Bwana alinipa macho nikaona, nikatazama sawa sawa, alafu imefikia wakati huu sasa ni waruhusu ili amvishe mchumba wake pete.
Amejibu maombi. Jamani Yesu.
Amen.
Amejibu maombi.
Bwana sifiwe. Lakini pia nimuulize Neema naye labda kuna jambo anataka kufanya. Neema naye ananiambia ana pete. Ni hatari kabisa hii. Ehe. Halo, hivi vitu sijawahi kuona. Nzega havipo. Wengine wanavaa pete zinanyoka zimekunjamana hivi, lakini hii pete ina mduara kabisa, inaonyesha upendo wa hali ya juu. Bwana sifiwe. Basi niombe kwa ajili ya pete hii. Baba takatifu sana, Mungu wetu uliye juu mahali palipoinuka, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu tena. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya upendeleo huu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya tendo hili. Mungu wetu mwaminifu, tuna Neema aweze kuvisha mchumba wake pete. Jamani, vigelegele, vigelegele tena. Amen. Bwana sifiwe. Pamoja na Baba yetu na Mungu wetu, tunakuinua mtakatifu kwa ajili ya uaminifu wako.
Baba, katika jina la Yesu ninakuinua Mungu, ninakuhimidi, ninakubariki. Mungu unayelea, Mungu unayekuza, Mungu unayeokoa.
Asante kwa pete.
Asante kwa ajili ya Ino kumwezesha kuifikia hatua hii.
Baba, umewezesha Neema kufika hatua hii Bwana.
Asante kwa uaminifu wako. Naomba neema ya kumwezesha kuendelea kutulia uweponi mwako, kuendelea kunyamaza kimya mbele zako, kwa sababu lipo kusudi lako Mungu kubwa ndani yake.
Pokea sifa heshima, utukufu kwa yote umetenda katika maisha yao, hatimaye kufikia siku ya leo Bwana. Tunakushukuru, asante kwa ajili ya Neema.
Mimi ndiwe Mungu unayeishi, mimi ndiwe Mungu ambaye unaye hatima ya Neema.
Tunakushukuru Baba, asante kwa ajili ya hatua hii walioifikia siku ya leo.
Asante kumlea na kumtunza, asante kumfikisha hatua hii.
Bwana, tunaomba kibali chako, naomba Bwana uwasaidie, walinde kipindi chote cha ushuhuda wao kuelekea kwenye ndoa yao katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamini utaendelea kutenda mambo makuu na ya ajabu. Pe utulivu, pe unyenyekevu, endelea kunyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu na ulio hodari, ili endelee kutenda mambo ambayo anahitaji kwa ajili ya ndoa anayoiendea.
Uweza wako Bwana kibali kuongoza sasa namna zote za wabaya shetani pinga kwa jina la Yesu Kristo.
Mwezeshe kukamilisha. Ina watu kwa ajili yako, endelea kumsaidia Yehova. Pe akili njema na ulinzi katika jina la Yesu.
Uishi Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu utawashika kwenye ndoa
Nafunga roho za kulipiza kisasi kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Bwana, simama kwa kile kilichobakia kuelekea kwenye ndoa yao.
Nafunga roho za mashambulizi na maonezi kwa jina la Yesu. Nafungulia baraka, neema na uwezo na nguvu za Mungu.
Shukuru Bwana kwa pokea sifa, utawalinda na
Asante Bwana kwa sababu,